Leo kama Karia na kamati yake ya TFF wakimfungulia Plaza Haji Manara, kwa sababu hii shughuli ili ipendeze vizuri sana na huyu mwamba awepo. Huyu mwamba akiwepo, utamu unawepo. Unanielewa vizuri? Maisha ya mtu yapo, akili ya mtu haina kocha. Huyu mwamba ameisaidia nchi hii kuboost mpira. Ukweli ni huo. Mimi wakati niko Yanga hii toka nimezaliwa, yule mwamba yuko Simba, lakini nilikuwa namuona vitu vyake anavyovifanya mpaka anasema hii, huyu mtu hatari, huyu mtu hatari.
Wananchi, unataka kusema ya kwamba siku ya mwananchi ya leo kama haiko sawa sababu ya Haji Manara ambaye
Nasema hivi, ingependeza zaidi kati ya surprise zilizopo na mwamba awepo basi pale awatambulishe wachezaji wake.
Unahisi labda kukosekana kwa Haji Sunday Manara kutakuwa kumepunguza utamu ule wa tamasha la wananchi?
Hakutopunguza kwa wasiompenda, lakini wanaompenda itakuwa iko pie. Yep.
Kwa hiyo unahisi ni mtu muhimu zaidi ambaye anastahili kuwepo.
Sio rahisi, mtu muhimu kwenye sekta ya mpira, mtu muhimu sana Tanzania hii, mtu muhimu sana.
Zipo habari ambazo zinasema mpaka sasa hivi baada ya watani zenu kumtambulisha Luis Jose Miquissone, inaeleza kwamba imekata ile trending yote ya siku ya leo ya wananchi.
Hapana, hapana, vita akili anko, vita akili. Wao wanachofanya wamemchukua mtu ambaye amepotea, amepotea kwa sababu Jose Miquissone ametoka hapa mwaka gani? Ametoka wapi? Ametoka Simba, ameenda wapi? Amekaa miaka mingapi? Ameenda wapi? Alikuwa anafanya nini? Kwa hiyo sitaki kuwalaumu sana kwa sababu hiyo ni akili yao. Ndio maana nasema akili ya mtu haina kocha. Wamemwona wao anafaa, anawafaa, anawafaa. Lakini sisi kwa sababu tuna mipango mirefu ya kufanya mipango, tumewaachia. Ila mimi kama mimi Miquissone, mimi hata nikikutana naye hapa naweza kuongea naye lugha yoyote anayojua yeye. Iwe Portuguese.
Wewe unataka kusema watani zako wamepotea, kumrudisha.
Wamepotea, wamepotea, wamekalia mbigili.
Wanakwambia
Wamekalia mbigili. Wamekalia mbigili.
Kibegi na Luis zimevunja trending yote ya leo.
Ya leo, ya leo. Sasa nisikilize vizuri. Training ni formula tu ya mtu ameamua kurusha kitu kwa ajili ya kitu fulani, basi wale wenye mitandao ambao wameingiza vyao labda 2000 3 wanaendana na hiyo kitu. Kwa hiyo achana nao. Wewe nizungumzie mimi kwanza habari zangu mimi. Mbona uzungumze?
Habari za watani zako huzitaki.
Sasa hao wanataka nini bwana wewe? Wameenda huko sijui wapi Uturuki sijui wapi wapi. Tumeanza sisi. Uturuki tumeanza sisi bila tetemeko, tumeanza sisi Uturuki. Umenielewa vizuri? Wao mwaka ambao walienda wao waliandika, sisi tunajua siri zao ni waliandika na makapeni mwingine kichuya nini na nini wakapigwa faini. Sisi tunajua, lakini sisi tumetulia. Sasa Uturuki, wewe kama una nyumba mzuri standard, una haja ya kwenda kulala guest? Wewe unakujua wapi Kitown? Hatari.
Hatari baba.
Hatari. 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 Wenzetu wanakaa sehemu ambapo kuna barabara moja kama mdomo wa chupa kunju. Sasa nikikwambia hivi Kitown Kigamboni mji wa matajiri. Unaenda dunia yoyote Ulaya, kama mimi naishi Kigamboni, anasema yes I know Kigamboni. Anajua mzungu wote anajua Kigamboni. Unasemaje? Tuendelee.
Bwana, ukiangalia jinsi Yanga ilivyosajili msimu huu na kile ambacho wanaenda kukitambulisha hapo ndani, unaonaje Yanga ya msimu huu, Yanga mpya?
Yanga ya msimu huu, Yanga ya msimu huu nilitaka kuipa jina. Yanga ya msimu huu ni High Voltage Sports Club. Umeme mkubwa ukigusa umekauka. Hii high voltage, hii Yanga ya safari hii ni high voltage. High voltage, umeme mkubwa. Nikugusia hao watu au ukigusa umekauka.
Tugusie.
Sitaki. Sitaki. Nikitaja taja haya majina wengine si mnapuga nyinyi. Mtawakausha kausha wachezaji wetu.
Bwana mheshimiwa, inaelezwa leo anaagwa hapa katika dimba la Mkapa.
Nani?
Fiston Mayele.
Nani?
Mayele.
Mayele. Wewe nani kakwambia na agwa Fiston nikalala Mayele?
Inaelezwa ndio anaagwa leo. Baadhi ya wananchi wanasema hivyo. Baadhi ya wananchi wanasema hivyo.
Baadhi. Baadhi. Wewe.
Kwani tunaye msimu ujao?
Hata bwana alinena nao kwa mifano.
Kwani msimu ujao wananchi?
Wewe umesikia au umeambiwa? Wewe umesikia umeambiwa? Umesikia umeambiwa?
Ni habari ambazo zina trend sana kwenye soka kwa sasa hivi.
Nini?
Baadhi ya wachambuzi wakubwa, lakini pia na watu ambao pengine wako ndani kabisa ya Yanga ambao hawataki kuziweka wazi, wanaeleza ya kwamba kijana tayari kama anataka kuaga yeye.
Wewe wache wazungumze watu wa ndani wa Yanga, watu wa nje wa Yanga, kijana tayari. Lakini kamatia hili neno langu, vita akili. Vita akili.
Kwa hiyo unataka kusema ya kwamba
Vita akili.
Yajayo yatafurahisha. Wewe si umekuja hapa? Sikilizia hapo baadaye anatambulishwa nani, kuna nani, shughuli imekwisha.
Tutegemee kuona
Utakuja kuona hata huyo Fidodido huyo Cholo Mwamba huyo unaweza kukuta amebaki hapa hapa.
Ah?
Hey.
Kwa kuna mkataba unaweza ukasaini hapo ndani.
Mimi pekee nikuletea hayo habari. Pati ya ngwea hiyo, pati ya ngwea kimya kimya.
Bana wamesajili na wao lakini.
Wamesajili nani? Bwana msajili mtu umemkamata Kisarawe. Kwanza mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwaambie kitu kimoja. Ni aibu sana. Mtu kama yule bwana mdogo anaitwa nani yule wa Simba anaongeongea? Mohamed Ali. Anasema eti wametuteka si mchezaji, unamtekaje mchezaji wetu sisi?
Yaani namba 6 yenu eti waliteka airport.
Namwambiaje? Unamtekaje mchezaji wetu sisi? Unamtekaje mchezaji wetu? Nikwambie. Hii kwa faida ya nyinyi mnaoona mna hivi. Yule wa kumteka. Yule hali ngumu iliyotokea ukwao. Kwani yule katokea nchi gani? Nikupe challenge, katokea nchi gani?
Kwa cheza Sudani.
Sudani, kuna nini kule? Kuna nini kule? Kuna nini?
Kwa kakimbia.
Malizia tu vita. Yule kakimbia milima ya Uzaramuni, tak tak tak, kaenda huku Maluwi, sijui anaenda Paraka huku akamuokota kule. Tunaotaka sisi hawezi kumpata Simba. Simba kwanza haina historia ya maisha ya mwanadamu. Simba wangehitaji kutaka kujua. Nikwambie leo. Nikwambie kitu.
Nipe mzee.
Simba kama kweli ni Simba. Simba ni klabu ya TANAPA. Watu wanadilidili na misitu tu, TANAPA, wanyamapori na nini na nini ni yao.
Simba
Sisi ndo wananchi wenye akili timamu. Kuna binadamu na nini na nini.
Simba ni klabu ya utalii.
Utalii hiyo sawa. Watu wapande kwenye milima kule. Sisi tumezindua jezi rafiki yangu juu kama ndoa ya Biliabeli na Tablei.
Ila mwananchi, tuongee ukweli bwana. Tuongee ukweli, turudi nyuma. Ukiangalia zile siku za wananchi za miaka miwili iliyopita na hii ya leo, umegundua nini?
Nini?
Kuna tofauti gani?
Nimegundua hamasa kubwa sana. Hamasa kubwa sana kwa sababu sasa hivi mifumo ya uongozi, yani usimamizi wa klabu unaenda kiteknolojia.
Mimi nataka tuzungumzie nini? Mazingira tunayaona hapa nje bwana.
Wewe unaonaje? Wewe picha uone?
Tunaona mazingira Mazingira tunaona wananchi.
Si hatari. Si hatari. Usi kama msiba Michael Jackson. Hatari. Huyo mtu acha. Ajo ndimaga na mene nango ajo. Unamjua wewe?
Wanakwambia leo kama pamedolola hivi.
Skudo. Hatari huyo. Huyo anaweza kupanda mpira hapo ukamkuta Kisarawe. Utakuja kumuona leo.
Wananchi shukrani.
Unasema akiwa benchi anafunga hadi magoli.
Huyo mtu kwanza nataka nikwambie. Nataka nikwambie. Ile style ya ambaye anacheza cheza yule bwana mdogo unajua inaitwaje? Inaitwa Shibov. Style. Kuna kundi moja la music South Africa ilikuwa inaitwa TKD. Nenda kagugo pale angalia wale watu walikuwa wanafanya nini. Ndio chuo ambacho amepitia huyu jamaa. Anapanda mpira mpaka kwenye sikio.
Kudu.
Hatari.
Oya kwenye tiketi hiyo.
Hamna watu wengi hapa.